Good morning, guys. Good morning. Good morning. Here it is good morning. It is 6 a.m. in the morning in Kenya. It is 7 a.m. in the morning. I'm still at work. Yes. Hey, guys. I know you're all still watching all the nonsense which is going on. Yes. Yes. I have read the comment of many people on Senior David's videos, and there are a lot, a lot, a lot of his fans who are telling him to leave this, what do you call it? To leave this story ya kina Frederick, ya kina Ndolo, thing like that. But guys, I, on my opinion, sidhani ni vyema aache ile story. Lazima iende mpaka mwisho kwa sababu ilianza pale pale kwa ile ofisi, si ndio? Najua wengi wanaweza wakasema wachana na hii story, kama vile mumesema wengi, mumeandika barua nyingi sana. Achana na hii story ya Ndolo itakugeuka, blah blah blah, which is your opinion and it is very very respected. But for me, on my opinion, kuna kitu moja nasema, akiachana na hii story itaendeleshwa na nani? Yeye ndio mwashilishi na yeye pia ndio ataimalizia. Okay? And then inafikiria, like hawa wamama kina Mama Stella, Mama Miriam, wote walikuwa wakitazama hii program wakati ilianzia, though walisema Senior David walikuwa nadhani yeye anafanya acting. And then wakakuja wakati mambo imeharibika. So for me, Senior Dave, continue with this story until ifike mwisho. Lazima tuone mwisho wake. Hiyo ndio utamu wa story. Hiyo ndio utamu wa drama. Hiyo ndio utamu wa movie, na hiyo ndio utamu wa kitu chochote ambacho kinachoendelea. Utamu wake ni mwisho wake. Okay? Halafu nikamuona Frederick Kitombi amerudi, na this time amerudi akiwa anajitetea kidete, yani amejitetea sana. Amejitetea sana. Yani amekuja amebadilika. Lakini mimi nafikiria huyu Frederick Kitombi yeye amerudi kwa sababu pesa ambacho alichangiwa na fans wa David zimeisha. Amerudi ndio aambie David na fani wa David kwamba yeye hakuchukua pesa za Ndolo na pia hakufanya vile vile vile. Nani hajui alifanya? Mbona watu wanafanyaga wengine very stupid? If your DCI doesn't mean like utabeba wengine wafara. No. Frederick, kama haukuchukua pesa, mbona ulikuwa unamfukuza David nje? Hiyo ni swali la kwanza. Ati ndio muongee na Tom. Ehe. Alafu Frederick, kama haukukuwa na ubaya na David, mbona uliingia kwa ofisi yake ukamchapa magoto, ukamuinua juu, karibu uumize mtoto wa watu kwa ofisi yake? Hiyo ni kukosa adabu. Eh? Kukosa adabu, adabu. Sasa unarudi ukiambia David sijui maisha yangu sijui iko aje. Amerudi na ukora mwingi tena sana. David, hiyo tu ndio kitu on my opinion ningeweza kukwambia ujichunge sana, manake hujui huyu mtu amekuja aje. Umeona ameruka stori zote, hakuchukua pesa za Ndolo, amekuja na stori zote. Yule mwanamke ule mwana student akumweka mimba, na nyinyi wote na mimi nikiwa ndani tulisikia vizuri sana akiongea na Tom pale wakati walimfukuza David na director, wakisema yes, mimi ni mwanaume. Hiyo ni kumaanisha nini? Kwa sababu Amelala na huyu na alilala na ule mstudent. Alisema mi ni mwanamke. Aha. Your guess is good as mine. So huyu Frederick amerudi na mipango yake, na hiyo mipango yake hakuna mtu anayoielewa iko vipi, si ndio? So hii story lazima iendeleshwe mpaka ifike mwisho. Na nyinyi mafani wa David, tusikuwe wajinga. Huyu mtu asikuja hapa hivi hasa kusema sijui hakuchukua pesa, ati sijui ako na watoto analea sijui nini. Mimi mwenyewe nilikuwa hapo na nilimchangia. I know very well. Nilimchangia na nilikuwa na huruma sana, manake nilikuwa na DCI wetu amefanya kazi mzuri, kazi mzuri sana imeonekana, kazi ambaye yani tuliona yani amefanya kazi mzuri sana. Ila tu hatukujua kumbe ni mnyama alikuwa amejificha ndani ya nini ya godoro. Nilimchangia mimi na nilikuwa nimeamua nitampa hata kama ni kitu kila mwezi aweze kujimudu kwa hizo miezi 6. So huyu mtu ni Frederick Mkora tena sana. Umeona vile ameruka kila kitu, ameruka kila kitu, kufanya hivi, hakufanya hivi. Saizi amerudi na tactic nyingine. Eh? Juu anataka do. Anataka do. Huyu ni wale watu wanakuwaga na nini wanaitagwa wanyota. Eh? Inaitagwa nini? Menyota, menyota ya besha. Hmm? No, he is missing money. Manake I know mafani wengi wa kutoka America, Europe, Gulf, wengi walikuwa wamemtumia pesa sana, na kwa sababu tulikuwa tumempenda sana, kama si yeye aliharibu hii kazi yake. Alafu alirudi na kiburi. Kwanza mimi nakumbuka ile picha aliinua David June tena akamgongesha chini yake mwana wa mtu. Alafu tena anakuja pale anaanza kunini ati ni kulia analia. That is nini, crocodile tears. Huyo kwanza hata hafai kuitwa yani kwa hiyo studio, yani hafai hata kuachwa nini wakiwa na David wakiwa pamoja. Anafaa kusimamiwa hapo akiongea hiyo matope yake. It is my opinion. DCI Frederick, he should just go and rot in jail. He should not even have anyone who is now supporting him for anything. Eh? It is my opinion, eh? Kwa sababu huyu mtu ni mtu amefanya mambo mabaya sana. Kwa hivyo mimi yangu nasema Senior David, usiachane na hii story kabisa. It is my opinion. Nyinyi watu ambaye mumeandika wengi, nimesoma ma comment. Unajua mimi I live for comment. Nimesoma ma comment zote kwa Senior David, maanake yeye asomagi. Sasa huwa namsomea. Huwa namsomea alafu ndio niwapee story. Sasa wengi, yani I think like 98% wameandika ati Senior David, wachana na hii story, wachana na hii story, wacha waende wakajisort wenyewe. Yeye alikuwa alinini, aliitisha nini pesa sijui nini na nini. My opinion, Senior David, usiachane na hii story, ilianzia kwako, wacha imalizie kwako, si ndio? So tuseme aje David, uliitwa na Mungu, tuseme uliitwa na Mungu, na hii kazi haikukuwa rahisi ukiitwa au kuitwa ukaambiwa hii kazi ni rahisi sana. Hii kazi ni ngumu sana. Hata wewe umeshaiona na umesha testify. Hata mimi najua kwamba unajua ukishachukua hii kazi ni kama mission. Hata mimi najua hata wakati mwingi labda hata ulali vizuri kwa sababu una nini, unalala ukifikiria hey, kesho ni ile nini inaitwa aje? Ni kesi ya fulani nitasort, kesho nitashughulikia mambo ya hawa ya hawa hivi. Na unaona kama saizi ni mavitu mingi sana hatujaona zinashughulikiwa kama ule pastor ule Gigi, hiyo story yake sijui kama imekufa, imeenda tu imekufa hivyo. Juu tulikuwa tunataka tuendeleze tujue pastor Bishop Wanjiru ni nani, lakini hiyo story imekuja imekufa, yani dead, eh? Hatujaisikia tena. Alafu sijui ilikuwa story gani ingine, hapana. I don't think kuna story ingine ambayo tulikuwa tunaogoja. Aya, na ya huyu ambaye alikuwa anakula maiti na kunini kutengeneza mitura ya watu watoto ambaye waliokufa na watu waliokufa, oh, pole. So kuna kazi nyingi sana na wote wanataka David aweze kusort it out. All can see. Hiyo si kitu rahisi. Na mlisikia pia kuna wale wamama tulionaga kule msituni walikuwa wametupwa kule msituni na Na Ndolo ambao walitolewa kidney bado wanataka David asort nini shida zao. So hii si kazi rahisi. Tutaombea tu wewe Senior David uweze kuendelea na uweze kupata courage at least ya kusort all these nini things, na usiache na hii story. For me is my opinion, usiachane na hii story. Ningependa sana uiendeleshe na uweze kuimalizia vyema, kwa sababu ukiachia hapa hivi so itakuwa yani hata sisi wenyewe wafani wako tutashindwa kuliendaje na ilimalizikaje. So God bless you Senior David, we love you so so much. Na hiyo kazi si rahisi, lakini kaa sana na mwendo. Uliamua na Mungu akakwambia ingia kwa hii kazi, mimi nitakuongoza. God's protection be upon your life, si ndio?